Bwana asifiwe. Hebu shangilia ile ya kweli, tumpe Bwana makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Tukimwambia unastahili, tukimwambia chukua uwepo Bwana, tukimwambia chukua nafasi Jehova, tuhutumie mfalme, tenda jambo katikati yetu kwa jina la Yesu aliye hai. Tamka, sema amina. Weka mkono wako juu, sema e Bwana. Hiyo sauti ni kidogo, watu 40,000. Sema e Baba wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimie hapa duniani kama huko mbinguni, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Baba, ni maombi na dua yangu, ufalme wako uje katika hali zote za maisha yangu. E Bwana Mungu, wacha ufalme wako, mamlaka na uweza wa kifalme zizunguke maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema e Bwana Mungu, niketishe katika hali ya mamlaka ya kifalme kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Mungu, ni maombi na dua yangu leo, nipe ufunuo, fungua macho yangu, funua akili zangu, fungua mawazo yangu, fungua fikra zangu, nipe roho ya uelevu ili nizielewe siri zote zinazohusu ufalme wako kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaomba maarifa yako juu ya habari za ufalme. Ninakataa kutoka bila, kwa jina la Yesu aliye hai. E Mungu mwenye hekima zote, achilia hekima zako ili nifundishwe mapenzi yako hapa duniani ili niyafanye kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Baba yangu, ni maombi na dua yangu, nipe nguvu na uweza wa kulihubiri na kulitangaza neno la kifalme na kuliishi neno la kifalme. Ninaomba uweza na hekima za kuzitangaza habari hizo kwa uelevu na kwa upana, kadri hekima zako zinavyotosheleza, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema hata mtaani, hata kwa majirani, hata kazini, hata kwa watoto wangu, hata kwenye ndoa yangu, hata kwenye familia yangu, niweze kuzitangaza habari hizi za ufalme, za ufalme, kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Sema e Bwana, kwa jina la Yesu, ni maombi na dua yangu, nipe uwezo wa kuongezeka na kupanuliwa kila mahali katika hekima zako za kifalme. Ile roho ya kudumaa ninaikataa kwa jina la Yesu aliye hai. Neno lako linasema watu wangu waangamia kwa kukosa maarifa. E Bwana Mungu, nisaidie nisiangamie wala nisijukwae kwa sababu ya kukosa maarifa, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, e Baba yangu, ni maombi na dua yangu katika maarifa haya, katika semina hii, nijae Roho Mtakatifu aletaye maarifa na ufunuo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu nizamishe katika ubatizo wa Roho kwa jina la Yesu. Sema, e Baba, ni maombi na dua yangu, ninaomba nipe upenyo niweze nikapenye. Semina hii ilete upenyo kwenye maisha yangu, nikapenye mahali pote, nikapenye kwa namna yoyote, nikavishinde hila za shetani, nikashinde juu ya visa vya ulimwengu wa giza kwa jina la Yesu. Kila ngome za ulimwengu wa giza hazitafanikiwa kwa jina la Yesu, kwa kuwa ninayo mamlaka ya kifalme kwa jina la Yesu. Sema, e Bwana, ni maombi na dua yangu, uniinue, uniinue na uinue wajakazi wako wa kuenenda na kuzitangaza habari hizi za wafalme katika watu watakaoinuliwa, kati ya watu watakaoguswa na habari hizi, niwe mmojawapo kwa jina la Yesu. Sema amina. Sema e Bwana. Sema e Bwana, kwa jina la Yesu ninaomba uwezo wako wa kuleta ufufuo na mwinuko wa kiroho ndani yangu. Hali yote ya kupooza kiroho, hali yote ya kukata tamaa, hali yote ya kukimya, ninaikataa kwa jina la Yesu. Ninaomba semina hii ilete uamsho ndani yangu kwa jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Haleluya. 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 Mwangalie usoni jirani yako, muulize swali, umeamka au haujaamka? Haleluya. Wewe umemhurumia wewe. Mwangalie, kunja kwanza sura yako ikunje kidogo, alafu muulize sasa, mwangalie surani, mwambie umeamka au haujaamka? Aya, mpe tano, mwambie amka, amka, amka. Mwambie pokea uamsho, ndio uamsho wenyewe huo, kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Sasa unaweza tulia katika kiti chako cha muujiza. Haleluya. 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 Bwana asifiwe. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Wafilipi. Wafilipi. Haleluya. Maana kuna Wafarisayo, sasa sijui wanaofuata ni Wafilipio.
Haleluya. Au ni Wafilipi tu hivyo tumesema. Haleluya. Yote ni sawa. Haleluya. Wafilipi sura ya 3. Haleluya. Sura ya 3 tunasoma mstari wa 20. Haleluya. But our citizenship is in heaven, and we eagerly await the Savior from there, the Lord Jesus Christ, who by the power that enables him to bring everything under control will transform our lowly bodies so that they will be like his glorious body. Hallelujah. Kwa Kiswahili nimeweka wapi noti yangu ya Kiswahili? Mwenye Biblia ya Kiswahili haraka sana kabla sijaipata ya kwangu hapa. Maandiko yanasema, kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni. Aha. Kutoka huko tena natazamia Mwokozi. Haleluya. Bwana yetu Yesu Kristo, atakaobadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu. Haleluya.
Amen.
Ayayayaya. Tumeanza na mstari mzuri sana mwenye nguvu. Haleluya. Wa kutupa ukamilifu wa haya tunayoyazungumzia, mambo ya ufalme, ufalumeni.
Amen.
Halo, mambo ya ufalumeni au mambo ya ufalme, hivyo hivyo tu. Haleluya.
Amen.
Alienda ukweni, sijui kwa wakwe, ukweni, ufalumeni, niyo hivyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie sisi sio wa dunia hii. Mwambie uraia wetu sio wa dunia hii. Our citizenship is not of this world. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na ile lugha amesoma pale mtumishi wa Mungu, hawajasema uraia, kuna neno ametumia pale. Anasemaje? Wafilipi 3:20.
Maandiko kwa maana sisi wenyeji wetu.
Aha, hapo hapo. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Kumbe raia maana ni mwenyeji. Si ndio? Haleluya. Kama sijakosea, mtu anapoitwa mwenyeji, nafikiri ni mtu ambaye ana haki za kumiliki. Haleluya. Haki za kufanya nini? Kumiliki mazingira na vitu vinavyomzunguka. Haleluya. A shareholder. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwenyeji. Bwana asifiwe. Yaani mgeni ni yule mtu ambaye hana haki ya kumiliki vitu vinavyomzunguka kwa sababu sio vyake. Bwana asifiwe. Na hajahusishwa kwa namna yoyote, aidha kwa njia ya damu, maana kuzaliwa, si ndio? Au kwa njia ya yoyote ile. Bwana asifiwe. Au kwa mfumo wa kisheria kwamba okay, tunakupa sasa, umekuwa mwenyeji. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa yule ambaye hana hizo haki, maana yake yule ni mgeni. Haleluya. Sasa Biblia inasema sisi wenyeji wetu sio dunia hii. Haleluya. Our citizenship is not of this world. Yani sio wa dunia hii, ni wenyeji, lakini wenyeji wetu mfumo wake au chanzo chake sio dunia hii. Halo. Inamaanisha kwenye dunia hii hakuna mtu ambaye anaweza kusumbua wenyeji wetu.
Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Maana wenyeji wetu sisi sio wa dunia hii, ndio maana tunamtazamia Kristo. Haleluya. We look upon Jesus Christ, the author of the citizenship, ambaye ndiye chanzo cha uraia huo na ndiyo sababu ya sisi kuwa kwenye uraia huo. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani uraia wetu sisi ni wa kifalme. Haleluya. Tunajivunia mamlaka ya kifalme. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani uraia wetu sisi unatoka mbinguni. Haleluya. Sasa leo nazungumzia kitu nikwambia huwa nahubiri series. Haleluya. Mwendelezo. Haleluya. Leo nazungumzia kingdom character. Haleluya. Hivi character ya Kiswahili tunasemaje? Oho, hapo tumefika. Nani kasema hiyo? Sijamuona, mpigie makofi hivyo hivyo kwa imani. Ningemuona huyo ole wake angenipa mkono. Haleluya. Tabia. Hebu sema tabia. Hebu sema tabia. Haleluya. Yaani kwa sababu uraia wetu sio wa dunia hii, inamaanisha kwamba tabia yetu haitakiwi kufanana na dunia hii. Hallelujah. Our character should always be similar to the character of the people of this world. Lazima kuwe tofauti. Weka mkono juu ya kichwa yako, sema, E Bwana Mungu, ni maombi na dua yangu, nipe tabia za kifalme, nifundishe tabia za wenyeji wa ufalme. Haleluya. Sikiliza, kukosa tu tabia ya kifalme inaweza ikakupunguzia haki za kupata mambo fulani. Oh, you didn't hear what I said. I should be repeating here. Bwana asifiwe. Nasema hivi, ile kiasi cha kupungukiwa na tabia za kifalme inaweza ikakukosesha certain privileges, maanake mambo fulani. Haleluya. Vibali fulani. Tuko pamoja? Haleluya. Sasa ili tu qualify, ili tuweze kustahili kupata kibali fulani mbele za Mungu, lazima kianze na tabia. Haleluya. Tuwe na tabia za kifalme. Haleluya. Nataka nizungumzie tabia kama 5, 6, 7 hapo za kifalme. Haleluya.